Ahlan wa sahlan wa marhaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu Waislamu, karibuni tena katika jamvi letu ambapo leo hii tuko katika Nuru za Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya saa 4 asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ambapo leo hii studioni tuko na ndugu yangu ambaye pia ni shekhe wangu Muhsin Ali Bute ambaye anatoka katika Markaz Salihin. Leo hii yupo studioni amejimwaga mwaga hapa. Ni kitambo hatujampata, lakini leo vile tumempata, insha Allah taala tutataka tufundishe mafundisho ambayo yatatufaidisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo ni Ramadhani ya 4, mpenzi mtazamaji, unajiunga nasi moja kwa moja kupitia channel zetu za Al Ihsaan TV, mtandao yetu yote ya kijamii. Karibu kwa jisahili jimoja ili tuweze kunufaika na shekhe wetu Muhsin Ali Bute. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako ustadh?
Alhamdulillah, vipi naye?
Wallahi ni furaha kubwa, mimi niko salama. Ni furaha kubwa kuungana naye tena katika studio za Al Ihsaan TV, na tunakaribisha kwa moyo mkunjufu.
Ya Allah. Ya Allah. Ndio. Asante.
Na leo hii tumepanga utatuzungumzia wasia wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Basi tunakaribisha usalimie wapenzi watazamaji, kisha insha Allah taala tuendelee. Karibu.
Kwa watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu, tuamkue maamkizi ya Kiislamu.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu yangu mfuatiliaji, mtazamaji, msikilizaji, karibu kama ulivyokaribishwa katika kipindi chetu cha leo, ambacho kwamba lengo ni kujifundisha sisi wenyewe, lakini pia kukufundisha na wewe au kukukumbusha pale ulipo katika yale ambayo yanatunufaisha katika dini yetu, dunia yetu na katika akhira yetu.
Naam. Shukran sana ustadh. Na leo tumepanga tuzungumzie wasia wa Sayyidina Ali. Basi tufahamishe hasa umetupangia yapi katika siku hii ya leo.
Kwa hakika Alimamu Ali radhiallahu anhu ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesifika kwa sifa nyingi, lakini sifa moja katika hizo nyingi ni sifa ya ilmu.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Sayyidina Ali alikuwa na ilmu ambayo kwamba haiwezi kukusanywa leo na jopo la watu kwa namna alivyokuwa na ilmu kubwa.
Alhamdulillah.
Itoshe tu katika mapokezi yaliyopokewa Mtume aliposema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio ile city ya ilmu, lakini kuna mlango wa kuingia katika city, huo mlango ni Sayyidina Ali. Itoshe kwamba alikuwa ni mwingi wa ilmu. Sayyidina Umar amepokewa mara kadhaa, ama amepokewa akisema laula aliyun la halaka Umar, lau kama si Sayyidina Ali, Sayyidina Umar angeangamia. Ambapo ina maana yalitokea masala mingi yakamtatiza Sayyidina Umar, lakini Sayyidina Ali ndo akaja akayatatua masala yale.
Akayatatua. Naam.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mwingi katika ilmu kiasi ambacho hakiwezi kupimika.
Naam.
Sasa katika mambo ambayo Sayyidina Ali amewahi kuyasema ndio huu wasia ambao leo mmetupangia tuje tuzungumze, ambao ni wasia unaokusanya mambo matano.
Tuzungumze, ndio.
Mambo matano haya Muislamu akiweza kuyafanyia kazi amefaulu.
Naam.
Na yeye mwenyewe Al-Imamu Ali katika kuuswifu huu wasia wake, manake sio kuwa alisema tu watu wakachukua, aliwaambia haswa watu chukueni, ambapo ina maana ni maneno mazito na muhimu kabisa.
Muhimu.
Amepokea Al-Imamu Al-Baihaqi katika Shu'abul Iman Pamoja na Abu Nuaim katika Al-Hilya na Ibn Abdul Barr katika Jami'u Bayani Ilmi wa Fadlihi kumpokea Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu kwamba amesema hivi.
Naam. Naam.
Sasa huu ndio wasia wenyewe. Amesema ihfadhu anni khamsa, hifadhini kutoka kwangu mambo matano. Nataka muyahifadhi kabisa, msiyasahau. Akasema Imam Ali, falau rakibtumul ibila, lau mutapanda ngamia, muwe mwasafiri kwenda kuyafuata haya mambo matano, mmesikia yako mahali fulani, mukapanda ngamia, la afnaitumuhunna qabla an tudrikuhunna, ngamia njiani watachoka na uko uwezekano wafe na hamjafika hiyo sehemu kuyapata hayo mambo.
Yako mahali fulani. Naam. Kwenye mambo matano. Naam.
Mimi leo nawapa tu, kwa hiyo yahifadhini, yatoka mbali haya.
Yatoka mbali.
Na huu utangulizi tayari waonesha kwamba haya mambo matano mazito kabisa, wasia mzito sana.
Ni mazito. Naam. Ndiyo.
Anasema jambo la kwanza, la yakhafanna abdun illa dhanbahu, mja asiogope kitu chengine kama kuziogopa dhambi zake yeye mwenyewe. Huo ndo wasia wa kwanza. Yaani Muislamu anapoketi, kama kuna kuogopa, basi ni aogope dhambi anazozifanya kuliko kuogopa kiumbe au kuliko kuogopa sababu, kuliko kuogopa traffic, kuogopa majini, aogope dhambi zake yeye mwenyewe anazozifanya. Huo ndo wasia wake wa kwanza.
Yaani mwanadamu akishafanya madhambi asichukulie tu ati rahisi imeisha.
Naam. Imeisha.
Aogope sana,
Aziogope zile dhambi alizozifanya.
na aogope akishafanya ama kabla hajafanya pia.
Kuogopa bila shaka ni kuliogopa dhambi mtu kabla hajalifanya, asilifanya.
Hajalifanya.
Lakini sasa binadamu ghafla hutokea mtu akafanya.
Ashalifanya.
Sasa aogope kabla ili asifanye, lakini ikitokea akafanya aogope zaidi.
Aogope zaidi. Naam.
Umeona? Kwa nini mtu asiogope chingine kama kuogopa dhambi zake?
Dhambi.
Na hapa tukisema asiogope chingine si Allah, twamaanisha vitu vingine vya kawaida.
Vya kawaida. Naam.
Kwa nini asiogope kitu chingine zaidi ya dhambi zake? Kwa sababu dhambi ndizo ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia zatuletea misiba. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratu Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, nyinyi hamujapatwa na msiba wowote ila huo msiba ama hilo tatizo ni kwa mikono yenu yale ilochuma. Yani kuna mambo ulifanya wewe mwenyewe, ulipoyafanya ndo yaliyokusababishia wewe upate misiba, upate matatizo.
Pate matatizo.
Lau hungefanya hayo mambo, matatizo yasingekufikia. Sasa madhambi yanatuletea sisi matatizo.
Matatizo.
Kama mtu hataki matatizo, awe pia hataki dhambi.
Ajikanye na madhambi. Naam.
Madhambi, Sayyidina Ali kutuambia mtu asiogope isipokuwa dhambi zake, ni kwa sababu madhambi yana tabia, wenyewe wanasema turithul wahsha baina al-abdi wa rabbih. Madhambi yanarithisha, yani yanatia sisi huita kinyesi, yani yanatia kama yanachafua, kama yanaeka distance baina ya mja na Mola wake.
Anachafua. Naam. Na Mola wake.
Na wewe mwenyewe zaangalia mtu ambaye alikuwa yuko karibu na Allah, siku akiteleza akafanya jambo, automatic lile jambo hata akisikia adhana huyo ajiambia naingia msikitini, kwa picha gani mimi naingia pale, hata siogopi,
Sasa ameshafanya madhambi. Kama nenda muenjoy Mwenyezi Mungu pale. Kwa ingia uzito.
ama nenda kujienjoy mwenyewe.
Kwa ingia uzito.
Ndio hiyo wahsha sasa. Kama unakuta hayo mambo ya huko, pengine mtu ampita mahali akasikia maulidi aizajiambia au si mambo yangu hayo. Kuna bwana mmoja anajulikana kwa mambo ya vituko vituko. Siku moja nikawa namtania, namwambia bana, mimi nimekuota wewe.
Naam.
Ananiambia ustadhi, umeniota? Anambia ninakuota.
Naam.
Sasa mwenyewe akaona kuotwa na ustadhi tena bana, hilo litakuwa jambo zuri.
Jambo kubwa.
Nakuota. Uniota wapi? Kaambia ninakuota hija, wahiji. Na mimi namtania tu, ni katika ile hali ya kufurahishana, kutaniana, na kuota uko hija wewe.
Naam.
Akanambia hapana, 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 hapana. Akakataa. Mbona akataa kuota uko hija? Akasema kwa sababu hija mimi si mambo yangu. Hija si mambo yake. Na ni Muislamu.
Lakini yani mtu yafikia mahali kwa yale aliyoyafanya, hata ukimtia katika grupu yani kama ile kumtia mahopo kwamba ujue wewe bwana una mwelekeo wa kuwa mtu tofauti huko mbele, still anajitoa.
La watu anajitoa.
Yani mimi hapana, si mambo yangu, hija si mambo yako vipi wewe?
Si mambo yangu.
Badala useme amin ustadh, kama kweli umeota, Mungu ajalie ndoto ya kweli hiyo.
Mwenyezi Mungu ajalie inshallah.
Si mambo yangu. Madhambi yana tabia ya kurithisha wahsha baina ya mja na Mola wake. Madhambi yana tabia ya kurithisha wahsha baina ya mja na waja wema. Yaani mtu mwenye madhambi ana katabia kakujiweka mbali na watu wema.
Labda tu nikupe mfano, kuna hizi group huwa zaitwa Jaula.
Naam. Aha.
Ziko misikitini zile, hutoka kutembelea watu.
Kutoka wakienda nje wale. Ndio.
Watu wengi maskani wakishaona wanakuja wale watu wanaondoka.
Mbio. Mimi siku moja tumeketi maskani tulipokuwa vijana, ghafla kidogo watu watifua mbio, kuna polisi jamaa?
Watu wanatoka mbio. Naam.
Hakuna polisi jamaa, sema watu wa tablighi waja. Sasa una nini kwani?
Ndio hayo sasa.
Sasa yana tabia ya kutia wahsha baina ya mja na waja wema. Ikawa hataki kukaa karibu na wao, yona kama nikiketi karibu na wao wale si type yangu, ni kama itakuwa vile naingia mahali si fit.
Wataanza
Ushaona?
watanikumbusha mambo ambayo yatanitia wasiwasi.
Atanikumbusha atantia wasiwasi na nini. Madhambi yana tabia ya kumnyima mtu riziki. Yaani mtu akakuta kabisa riziki yake yapungua kwa sababu ya dhambi anazozifanya.
Ngumu anazozifanya
Mtu akitahamaki hivi, ilikuwa kuna kitu yapata, mambo ya jipa, biashara zaelekea, akuta kama milango yafungika fungika hivi ya riziki zake. Kumbe sababu ni kwa sababu yeye ana madhambi.
madhambi.
Madhambi yana tabia ya kuzalisha madhambi mengine.
Kabisa.
Yaani mtu akifanya dhambi leo, halafu baadaye atalitoa uzito lile dhambi, atakuta cha kawaida, naweza kufanya tena.
Ni kitu cha kawaida.
Na ndio kwa hizi hatari tuliotaja chache chache hizi, Sayyidina Ali akasema mtu asiogope kitu chengine kama kuogopa dhambi yake.
Chengine chochote.
Madhambi yana tabia yanatia kitu chaitwa ran. Kama ran ni kama kupigwa muhuri hivi kwenye moyo, ama kuwekwa kifiniko. Kisha ikafikia mahali ikawa mtu sasa kwa ule muhuri uliopigwa haisibadilika,
Yaani hata ukimwambia nini kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu hataki kuambiwa pia.
asikizi, hata kuambiwa haambiliki, aende nyinyi bana huko.
Anasema nenda nyinyi huko peponi.
Umeona? Yule mmoja akawa yapewa mawaidha swala, bwana swali wewe bwana kuna kufa. Akamwambia watu sasa mimi swali nini bana? Kuanzia nifungue macho style ndio hiyo hiyo. Hadi itokee siku nikute sasa watu badala ya kusujudu sujudu imeondoshwa.
Watu wafanya mambo mengine.
Watu wafanya kitu chingine at least, lakini style ni hiyo hiyo. Angalieni wenzenu, wala kila kitu, wala sijui paka paka, wao ndo matajiri. Nyinyi sijui hichi sili hichi sili, na mtu yaondoka katika hali mbaya wallahi.
Mubaki hapo hapo tu. Allahu Akbar.
Sasa madhambi ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu atuambia kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale waliokuwa wakiachuma yamesababisha ndani ya nyoyo zao kupigwa muhuri.
Naam. Naam.
Tena usiulize mtu akipigwa muhuri
Ukipigwa muhuri sasa huelewi chochote kuhusu dini.
huelewi chochote. Ni ule msemo wa Kiswahili, hasikii la mwadhini wala mtia maji msikitini.
Wala mtaka maji msikitini.
Kwa hiyo huu ni wasia wa kwanza.
Mwenyezi Mungu asitujalie. Naam.
Sayyidina Ali anatuambia la yakhafanna abdun illa dhanba. Madhambi yanaweza mfanya mtu akashindwa kusimama usiku tahajjud. Wewe Sheikh Rama, chunguza zinapofika sasa hivi tunakumila mwisho, inshallah tufike, si mbali.
Si mbali.
Watu si hulala misikitini kupata kuitafuta Lailatul Qadri.
Lailatul Qadr. Naam.
Kuna watu hulala masjid wakapiga story mpaka ikafika
Time ya kuamka swala sasa.
wakalala,
Kabisa.
na wakiamshwa vita
Time ya daku wataamka.
watamka. Taban hatuwatii katika grupu hili, lakini tutatoa mfano.
Tutatoa mfano. Naam.
Madhambi yanao uwezo wa kumnyima mtu kusimama usiku. Yasemekana mtu mmoja alimfuata Al-Hasan al-Basri.
Naam.
Al-Hasan al-Basri ni katika waja wema waliopita katika kibaru tabiina.
Naam.
Akamwambia inni uridu an aquma al-layl wala astati', mimi nataka nisimame usiku lakini siwezi. Yule akamjibu akamwambia kabalatka dhunubuk, chanzo cha kuwa huwezi ni madhambi yako yankufunga funga. Hata ukaseti alam utaizima wewe mwenyewe, huwezi kuinuka.
Uzito.
Sasa
Sasa kuna hizo na swala za alfajiri.
ndio balaa kabisa.
Alfajiri mtu ndio hapati kabisa.
Zima alam tu.
Zima alam na nini? Madhambi yanasababisha kama una usafiri, hata usafiri wako pia ukuletee matatizo. Taban usafiri wa sasa si wa zamani. Wa zamani ngamia, punda, utaona kabisa punda wako ameanza kama kaujeuri hivi kwako, kumbe sababu ni kwa sababu ya madhambi unayoyafanya.
Naam. Naam.
Farasi wako ameanza katabia fulani kama kaushindani hivi, kumbe ni kwa sababu ya madhambi ambayo mtu ako nayo.
Kama hakutui hivi na hakusikizi,
Kama hakusikizi hivi, chanzo ni nini? Kumbe chanzo ni kwa sababu huyo mtu ana madhambi.
ana madhambi. Na hizi ni dalili ambazo naam,
Madhambi hayo yanasababisha hata mke nyumbani anabadilika tabia kwako. Mtu anaona mke wangu siku hizi ambadilika, ukimwambia kitu asikizi.
jeuri.
Mwanzo mwanzo pale nilipomuoa, ukimwambia kitu tu, he wallah mume wangu, kumbe madhambi yale huyo mume, ile athari yake huenda mpaka ikamgusa yule mke. Na hii ndiyo maneno yaliyosemwa na baadhi ya waja wema waliopita. Walikuwa wakisema inni la a'si llaha, mimi siku nikikosea nikimaasi Mungu, na si lazima maasi iwe ni makubwa, pengine alisengenya, pengine alinini, yani si yale ambayo labda tuweza imagine haraka haraka.
Naam.
Mimi siku nikikosea nikamaasi Mungu, wanasema faara athara dhalika fi khuluqi dabbati wa mraati, naona athari ya ile kumaasi Mungu katika tabia za mnyama wangu na tabia za mke wangu. Hasa taban usafiri wa leo ni tofauti, lakini huenda pia ikawa mtu usafiri wake haumalizi matatizo,
Kila siku yuko gereji.
sababu ni maasia. Sasa maasia ni kitu kibaya sana. Ndio maana Sayyidina Ali akatwambia mtu asiogope kama kuziogopa dhambi zake mwenyewe.
Kitu chochote dhambi zake.
Kwa mtu asilaumu jirani, jirani hanipendi, sijui nini, mahasidi.
Naam.
Kwanza dhambi zako wewe wazichukuliaje?
Riziki zangu bana, kazi zisimama, maisha magumu.
Kazi simama, kumbe ni maasiya na madhambi ambayo mtu anayo.
Anayo. Kwa hiyo hiyo ina guarantee kwamba wewe katika maisha yako ukijiogopea dhambi zako, ndoa yako itakuwa sawa. Ni opposite nayo tunazungumza.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi sema pia ni itakuwa ni sababu zingine, kwa sababu toba dunia ni nyumba ya mitihani, lakini itakuwa kuna moja ya sababu kubwa za mitihani umeiweka kando.
Ikiwa kuna mitihani mingine basi ni mingine. Naam. Kabisa.
Kwa hiyo kama ilikuwa mitihani kupata 70%, labda iweze ikapungua ikawa ni 20, ni 15%.
Kwa sababu lile jambo kubwa la mtihani ushaliondosha la madhambi.
Umeliondoa la madhambi.
Naam.
Huo ndio wasia wa kwanza.
Wa kwanza.
Wasia wa pili, Sayyidina Ali akatwambia wala yarju illa rabbahu, asimtarajie mtu, yani asitarajie mtu kitu chengine ila amtarajie Mola wake. Yani mtu akiwa na lolote asitarajie kwa yoyote, bali atarajie kwa Mola wake.
Hapa nina swali ustadh kidogo.
Naam, naam, naam.
Kuna watu kwa mfano wamekwama vile. Mara nyingi wajua kuna mtu fulani labda ningepiga simu atanitengenezea mambo yangu.
Atanitengenezea mambo yangu.
So ile fikra ya kwamba mimi nataka kusaidiwa na naomba kwa Mwenyezi Mungu kwanza inapotea. Je, hii kwa swala kama hili ni sawa ama bado kuna matatizo katika hivyo ninavyozungumza?
Kwa hakika matatizo lazima iwe yako. Inapokuwa mtu ametegemea kwamba fulani atanifanyia mpaka akasahau kwamba kuna Mungu, yani kiufupi amchukulia huyo kama ndo mfanyaji, sio sababu ya lile jambo kufanyika, yeye ndo mfanyaji mwenyewe.
Naam. Mfanyaji ya ufanya. Naam. Naam.
Hii ni tatizo.
Kwa hivyo kila saa tunafaa tuwe consciously kuhusu Mwenyezi Mungu atanitatulia kupitia sababu ya huyu bwana.
Kupitia fulani, hata mtu akiwa mgonjwa, dawa anatumia, lakini Mwenyezi Mungu ndo atakayenipoza kupitia hii dawa.
Naam. Naam. Yeah.
Sio kwa hii dawa ndo ina uwezo wa moja kwa moja.
Kunipoza. Tunaambia basi malaria queen ndo yapoza malaria, basi ndo hivi.
Ukipiga malaria kwenu wewe ni Allah.
Ushapoa.
Umeona?
Naam.
Ile ni sababu tu peke yake.
Sababu. Naam.
Sasa Sayyidina Ali atuambia mtu asitarajie kitu chingine bali amtarajie Mola wake.
Naam. Mwenyezi Mungu. Naam.
Wala yarju illa rabba. Na maneno haya yaenda sambamba na aya za Qur'an. Huo sio wa pili. Hata wa kwanza kuna baadhi ya aya hatukuzisoma, lakini huo sio wa pili waenda sambamba.
Naam. So, naam.
Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Hud, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu.
Akikugusa Mwenyezi Mungu kwa dhara, yani kwa jambo usilolipenda likakufika, hakuna mwenye kuliondoa jambo hilo ila yeye Allah, hakuna.
Mwenyewe. Naam.
Kisha akasema wa in yuridka bi khairin, na akikutaka wewe kwa jambo la kheri likufike, fala radda li fadlihi, hakuna jinsi ya mwenye kuregesha fadla ya Allah. Yusibu birahmatihi man yashau min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Mungu humpa rehma yake anayemtaka, na yeye ndio mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Umeona? Kwa ajili hiyo Mungu atuambia yeye akimletea mtu tatizo, tatizo lile hakuna atakayeliondoa ila yeye, tofauti na unavyofikiria.
Tofauti na unavyofikiria. Naam.
Kwa hiyo ni mja sasa amtegemee huyo huyo aliyeleta lile jambo ambaye ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala.
Alileta tatizo lile. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Na akifikwa na zuri pia amtegemee yule yule aloleta hilo zuri. Na Mtume katika ile hadithi akimfundisha yule sahaba mmoja mdogo alimwambia, i'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in, watu dunia nzima lau watakusanyika wakapanga kukudhuru na kitu, Mungu hajapanga hudhuriki.
Naam.
Na wakipanga wakunufaishe na kitu Mungu hajapanga hawana uwezo.
Haunufaiki.
Bali ikaongeza zaidi, dunia nzima lau mbu atatupokonya kitu, dunia nzima tuweke mitingi, tuchukueni kitu chetu kwa mbu ama nzi, na Mungu hataki, hatuwezi kwenda mpokonya ule nzi mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ataki.
Yani kitu kidogo yani. Hatari
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ndo ni hivi, ina maana ukipatwa na jambo mtegemee yeye.
kabisa.
Ndio akatuambia Imam Ali, mtu asitarajie isipokuwa kumtarajia Mola wake.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ukimtarajia Mwenyezi Mungu mambo yako yote yatakuwa. Haya mengine haya, hizi sababu kama tulivyosema, wenyewe wasema la yajibu al-i'timadu ala al-asbabi i'timadan kulliya. Haifai kuzitegemea hizi sababu mategemezi ya ujumla. Yani mimi nikitumia Panadol ndo napoa, mimi nikitumia hichi ndo nitakuwa sawa. Wala wanasema haifai. Bali yajibu i'timaduha kal asbabi faqat, yafaa tuzitegemee kama sababu tu, lakini tuamini mwenye kufanya ni Allah.
Na ni Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wengi ambao ustadha wakishafaulu katika jambo lio successful vile wanavyotaka wao, wengi huona ni bidii yao.
Ujanja wao.
Nafikiri hili pia ni tatizo kubwa. Wengi tukisha succeed mara nyingi haturudishi shukrani kwa Allah.
Haturudishi shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Wajua nini, hata hawa wazee wetu wa zamani ilikuwa mtu jambo lake likifaulu tu, kuna kitu hivi anatoa, atatoa sadaka, hata nini.
Naam. Atafanya.
Mtu ankwenda zake baharini amevua, alipotoka tu na wale samaki, kuna ile alhamdulillah, mimi nakwenda sikuzama, narudi na riziki
Akapata samaki wa kumridhisha. Baharini kwa alikuwa hatari.
hatari. Kuna vijisamaki viwili vitatu atamgaia mtu pale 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 ufuoni.
Pale pale fuoni. Amalizane na shukrani.
Alhamdulillah, namshukuru Allah maadamu nimepata. Tamuita mtu njoo chukua hawa. Umeona? Na hata hivyo tuliona kwa baadhi ya wazee zamani sisi, akitoka zake huko yuarudi na gari yake.
Naam.
Nakumbuka sisi tukiwa watoto wadogo, kuna wazee gari ikiwa yapita twakimbia kwenye geti yake kumfungulia mlango. Kwa sababu kuna kitu wakifika tu ile kwamba nimetoka safari zangu na gari, nimerudi, lolote lingeweza nitokea, hebu ngoja nitoe kitu.
Unajua kuna kitu hapo. Salamu kabisa.
Na watoto tunajua tutaka hako ka kitu. Watu wa Mwenyezi Mungu wanazidi kuwafungulia. Sasa mtu kwamba atakuwa na tabia akifaulu haregeshi shukrani, anaona ni ujanja wake. Haya ndio yalioangamiza watu nyuma. Kina Karun ambao aliomba dua na Musa apate, siku alipopata akasema innama utituhu ala ilmin indi, jamaa tafuteni vyenu, ni elimu yangu ndo nilopata hivi vitu.
Hivi
Anakosa kuregesha shukrani.
Shukrani.
Kina Thalaba alimfuata Mtume, niombee dua mpate mali, niombee. Mtume akamwombea, alipopata mali aya akawa busy kiasi ya kwamba iliposhuka amri ya zaka akaanza kuidadisi, akionekana kwamba yuadhulumiwa, yuaonewa, akaanza kuikosoa na nini na nini.
Akawa busy. Akaikosoa.
Mwisho wake unakuwa mbaya mtu asiporegesha shukrani.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo wasia wa pili wa Imam Ali ni kwamba mtu asitarajie chingine, bali amtarajie nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Mola wake Jalla Jalaluhu.
Naam.
Wasia watatu anatuambia Imam Ali, wala yastahyi jahilun an yas'ala amma la ya'lam. Mtu ambaye hajui asione haya kuuliza kwa kile ambacho hajui. Yani mtu akabaki hajui, lakini akaona nikiuliza nitaonekanaje?
Watu wataona mimi sijielewi.
Bora nitulie. Na ikibidi niseme angalia, hata sisi tunsoma madrasa tunkwenda, lete ujanja hapa, tuweza zozana mpaka alfa mpaka ule mmoja atolewa aya, aambua Bwana Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, sema dhaifu aya dhaifu ambao ni aya, si hadithi, asema hata kama ni aya dhaifu.
Utie ujanja ujanja mpaka asubuhi. Dhaifu. Na Sheikh Muhsin, nafikiri hili jambo unalozungumza kwa sasa hivi sisi kama umma wa Kiislamu ni tatizo kubwa sana.
Naam habibi.
Wajua masala ya dini ni masala ambayo hayataki, yanataka kuwa straightforward kwa sababu haya ndio maisha ya duniani na kesho akhera.
Ndio. Ndio maisha.
Kwa hivyo ukimesi hapa pengine utaangamia.
Kabisa.
Na swala kama hili kama unavyosema, wengi wetu sasa hii kuuliza hatutaki, na kila mtu yajua, kila mtu amesoma.
Imekuwa uzito. Kila mtu amesoma. Kila mtu amesoma. Mtu akiwa na mali huchukulia mali yangu ndo elimu.
Naam.
Kwa hiyo utaniambia nini wewe? Mpaka mmoja katika wenye uwezo ameswali msikiti Ijumaa, alafu khutba imeisha, swala akamfuata yule imam akamwambia, angalieni khutba za kutoa nyinyi bana. Kisha huyo zake nini, na hajui lolote isipokuwa ni kwa sababu tu ana mali.
Ana mali.
Leo hii mtu akiwa na shahada zake za upande wa pili anachukulia kwamba hizi zinanifanya hata upande wa dini pia mimi nimeiva. Kwa hiyo atakuwa na matatizo.
Yaani mimi niko juu kushinda upande ule mwingine.
Mimi niko juu kuliko upande ule mwingine. Utanambia nini wewe? Mimi najua kumtibu mtu meno. Wewe hatakunambia. Wewe unayekwenda pale unajua jino laka vipi wewe?
Wewe unajua jino la kaa vipi paka
Wewe kukishika choki pale ukiambia qalamun, kitabun, ukisoma aya za Qur'ani, yani elimu nilionayo.
na elimu hii ndio nayo.
Mimi siwezi kukuuliza wewe kwa sababu elimu nilionao mimi, acha tu niwe najua kuliko kukuuliza. Mtu yako yubakia katika ujinga.
Ujinga
Mtu yachukulia kwamba akiwa yeye ametoka katika familia kubwa tayari elimu anayo, au labda hatoki familia kubwa lakini babake alikuwa na elimu, babu yake.
anayo.
Sasa babangu mwenyewe ndo hoja hiyo. Utaniambia nini bana, hata babangu alikuwa akifanya kitu fulani. Wewe wajua kwa nini alikuwa akifanya.
Kifanya
Sasa leo imefika mahali watu wengi kihakika, kama walivyosema, kuuliza inakuwa matatizo. Mtu yaona haya kuuliza, wakati Imam Ali katika usia wake watatu atuambia asiyejua asione haya kukiulizia kile kitu ambacho hajui.
hakijui. Naam. Na nafikiri swala hilo kama nilivyosema ni swala kubwa, acha kwa mambo hayo, hata kwa mambo ya kwa mfano tu mtu aweza kasimama kuja msikitini kutia nia ajui, lakini hataki kuuliza.
Hata kuuliza
Yeye enda tu Allahu Akbar.
na kibaya zaidi labda awe ana ushabiki.
Naam.
Wakati yeye kujua hajui, lakini ushabiki ako nao.
Kabisa.
Tatizo kubwa sana.
Nisikia huko yeye afuata.
Bas tayari mimi sha. Sasa inakuwa jambo hili ni donda, yani sugu.
Ni tatizo. Naam.
Na usawa ni Muislamu akiwa na tatizo aulize. Kuna mwanachuoni mmoja katika wanazuoni wa Saudia, huyu anaitwa Muhammad al-Arifi. Ana kitabu chake amekiandika chaitwa Istamti' bihayatik, Enjoy your life.
Okay.
Mlango wa kwanza ameuandika akauita haulai lan yastafidu. Ona hawa watu hawa hawawezi kufaidika, yani hawawezi kujiendeleza.
Aliandika namba za watu, yani makundi ya watu.
Namba za watu, makundi.
Naam.
Katika jumla alowatia hapo akaandika mtu ambaye hajui lakini ana tabia ya kuona haya kuuliza katika kile kitu ambacho hajui.
Hakijui.
Huyu mtu atafaidika vipi?
Hawezi, atabaki hapo hapo.
Atabaki hapo hapo tu, hawezi kuendelea mbele. Ni mpaka mtu awe atauliza. Na wenyewe wanazuoni wanamsema, wanasema ala aibu laisa an takuna jahilan. Si aibu mtu kuwa mjinga. Kwanza si aibu mtu kwamba hichi kitu mimi sijui, si aibu.
Sijui.
Wanasema innama la aibu, aibu yenyewe sasa an taqtani'a bil jahli, Ni ukinai kwamba mimi sijui bana, hata nikafanya nini bana, acha mbaki hivi hivi.
Acha mbaki hapa hapa.
Hiyo ndo aibu. Wama anta fihi minan naqs, uridhi upungufu uloko nao wakati unao uwezo na nafasi ya kubadilisha.
Nafasi. Naam. Ndio. Kabisa.
Hiyo ndo aibu. Mtu hajui udhu, lakini yuaona aibu kuulizia udhu. Umri huu tena nitaambiwa miaka yote ulikuwa waswali wewe, kwa wapi?
Ulikuwa wapi wewe?
Ndo wale waliopitwa na hapana. Uliza ujue, kwa sababu dini ni yako na utakwenda kuulizwa peke yako wewe na Mwenyezi Mungu.
Wewe.
Umeona? Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha
Naam.
alikuwa siku moja akiwasifu wanawake wa Kianswar.
Naam.
Wanawake wa akasema ni'ma nisa'u nisa'ul ansar, wanawake bora ni wanawake wa Kianswar.
Ansar.
Kwa nini wanawake bora wanawake wa Kianswar? Akasema lam yakun yamna'uhunna alhaya'u an yatafaqahna fi ddin, haikuwa haya ya wazuia wao kujifunza dini. Tunajua mwanamke ni kiumbe chenye haya nyingi sana. Na Aisha yuwasifu wanawake wa Kianswar kwamba haya zao walizokuwa nazo waliziondoa kwa ajili wajue dini.
Waliziondoa. Naam.
Lau wangelibakia nazo wangelikuwa wajinga, wakawa wanauliza katika mambo wasiyojua. Aliyasema haya Bibi Aisha kuwasifu kwa sababu ya mwanamke mmoja aliyemuuliza Mtume, kaifa taghtasilu almar'atu min haidhatiha, mwanamke ataoga vipi hedhi? Anamuuliza Mtume. Ina maana huyo hajui, ataka kujua.
Hajui, ndio. Kujua.
Mtume akamueleza, akamwambia utafanya hivi. Kisha mwisho akamwambia thumma tutbiina fursata miskin, kama sijakosea maneno. Kisha baada ile kujitoirisha utajipaka ama utaweka kipande cha miski, yani katika ile eneo, ili kwa ajili kukata ile harufu fulani ya ile hedhi.
Naam.
Huyu mwanamke hajaelewa bado. Akamuuliza Mtume, vipi maelezo zaidi?
Sijaelewa.
Mtume akashindwa kumjibu. Bibi Aisha asema mimi nikanshaelewa, nikamshika mkono nikamvuta ndani. Twende mimi nikakueleze huko hayo sasa.
Kama hujaelewa nitakueleza mimi mwanamke mwenzako.
Kama hujaelewa mimi nitakueleza mwanamke mwenzako, hayo yetu.
Naam.
Lakini mahali tupatakapo wapi ni kwamba mwanamke hakuona haya katika kuuliza, kutaka kujua.
Katika kuuliza ili kutaka kujua.
Ndio maana Imam Ali wasia watatu akatwambia mjinga, yani asojua, maanake labda mtu akiambiwa mjinga ataona tusi.
Naona kama tusi.
Asojua asione haya kuuliza katika kile ambacho hakijui.
Hakijui. Naam.
Umeona? Ummu Sulaim ambaye huu ni mama Saidina Anas bin Malik, mwanamke alikuwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Huyu Mtume alipokuja Madina, watu walikuwa wakimpelekea pelekea zawadi, mwenye kupeleka hichi, sio ajua tena vile mgeni mkubwa amekuja, mwenye hichi. Yeye mama alikuwa hana uwezo, akapiga hesabu, mimi mpeleke nini? Akampeleka mtoto wake kwa Mtume ambaye ndo Anas bin Malik. Akamwambia Rasulullah, watu wankuletea kila kitu, wansahau kwamba wataka upate mtumishi wa kumtumatuma mtoto wangu huyu. Akamwambia huwaidimuk, kijimfanyikazi chako hichi ninakuletea. Na ndio maana Anas alimtumikia Mtume miaka 10. Alipelekwa na mamake mzazi awe akimtumikia Mtume. Ataka nini? Ataka mtu akwenda dukani, atakwenda hivi. Sasa huyu mama yeye pia ni katika wanawake waliomuuliza Mtume swali, kwa sababu kitu ataka kujua.
Naam.
Aliyekumuuliza Mtume, hal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat, je, yamlazimu mwanamke aoge josho la janaba kwa sababu ameota? Kwa sababu tunajua mwanamume akiota manii akamtoka ataoga janaba.
Ataoga.
Mwanamke je? Mwanamke ataka kujua. Mtume akamjibu naam, idha hiya ra'atil ma, hata mwanamke ataoga, muhimu aone maji, yani aone manii yeye pia yamemtoka. Sasa hizi ni picha za kujulisha kwamba mtu atakikaniwa aulize katika kitu ambacho hajui.
Aulize.
Fursa ya kutoa ujinga anayo.
Naam. Kwa mfano kama wa Kiislamu ni vitu vya ndani, mtu anaona kama aibu hivi, lakini mtu yabaki navyo
Aibu kuuliza, abaki navyo moyoni na
tu maisha yake yote, na maisha ni misimamo ya kidini. Waweza kuwa wewe waswali lakini hauko tohara.
Kabisa. Kunta la tadri walam taku billadhi yusailu man yadri Fakaifa idhan tadri, ikiwa hujui na hauko katika listi ya wale ambao wanawauliza wanaojua, utajuaje?
Naam. Hawezi kujua.
Mimi sijui na siko kuwauliza wanaojua, sasa mimi tajuaje?
Wanaojua. Sasa mimi na mazuzu wenzangu wote kila siku natembea nao, tutaulizana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa yeye tutajibiana.
Naam.
Jitoe, jiingize katika grupu la wale Mwenyezi Mungu alipotuambia kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa dhikri, yani wenye kujua, ikiwa nyinyi kitu hamjui.
Wanaojua. Hamkijui. Naam.
Huu ni wasia watatu wa al-Imamu Ali ama Sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
Naam.
Wasia wanne akasema, wala yastahyi alimun idha suila amma la ya'lam an yaqula la a'lam. Na yule mwanachuoni sasa akiulizwa kitu ambacho hajui asema na yule mwanachuoni kwamba kwa kuwa watu wajaniuliza mimi msomi, so lazima nionekane mimi kila kitu najua.
Najua.
Hata yeye pia kama kitu hajui asione haya kusema kwamba mimi sijui.
Nilisoma. Hiyo si.
Kama ambavyo mwenye kuuliza hafai kuona haya kuuliza katika asichokijua, na anayeulizwa hafai kuona haya kusema sijui katika asichokijua.
Naam. Naam.
Huu ndo wasia wake wangapi?
Wanne.
Wanne. Na katika wasia huu wengi wenye kuulizwa leo kila kitu wajua.
Naam.
Wewe hudhuria madarsa, ushawahi kuhudhuria darsa mtu akauliza swali akasema ili nitajibu kesho?
Mara nyingi
Mara nyingi lajibiwa, yani sio kwa hapo. Hakuna cha kwamba ngoja nikatafiti zaidi, ngoja nikafungue vitabu zaidi, au ngoja niulize, kwa sababu hakuna shekhe ila ana shekhe. Labda shekhe wake ankufa, lakini hakuna shekhe isipokuwa ana shekhe.
anasema
Ngoja nikaulize kwa shekhe wangu, ana ilmu nyingi kuniliko. Lakini la, nitaonekanaje? Naona haya mimi hapa mbele za watu wote hawa, mimi niseme sijui.
sijui. Watu wamenipa daraja.
Watu wanipa daraja bana. Alitoka mtu mbali, safari ya miezi mitatu, anakwenda Madina kwa Imam Malik. Amepewa maswali takriban 40. Enda akamuuliza Imam Malik. Watu wa huo mji huko wana mishkili mingi.
Naam.
Alipofika kwa Imam Malik akauliza swali la kwanza, Imam Malik akamwambia sijui. La pili akamwambia hata hilo pia sijui. La tatu akamwambia hata hilo pia sijui. Jamaa akasonga akasonga, akaona Imam Malik mzima.
Mimi nasifiwa, natoka mbali kumtafuta.
Safari miezi mitatu jue.
Naam.
Akabidi amwambie mimi nimetoka safari kubwa. Hamalani ahlu baladi masaila ilmiya, watu wa mji wangu wamenibebesha masala ya kiilmu, nafika kwako wanambia hujui.
Hujui.
Sasa mimi nikirudi kule wajibu nini? Akamwambia idha wasalta ila baladik, ukifika mjini kwako, faqul lahum, waambie hao watu, qala Malikun la adri. Imam Malik jamaa kule ananiambia hajui, kwa nataka kujibu nini wewe?
Sasa tajibu hivi hivi nilivyosema sijui.
Na ukifika waambie nilisema sijui.
Sijui.
Wewe ni kama umeona umekuja kwa mtu anayejua kila kitu, na wenyewe asema anayejua kila kitu huyo mrongo, hakuna mwendazimu yani.
Sijui kila kitu. Mrongo.
Maanake hata urongo tumemnini ni mwendazimu.
Vipi utajua kila kitu?
Maanake mwendazimu tukikutana naye barabarani ndo ambaye kila swali tutakalompiga atajibu, lakini mwenye akili timamu hata kama msomi vipi atajibu, lakini si kila siku.
Atajibu. Si kila siku.
Pengine maswali ya leo yote yajua, ya kesho yote yajua, lakini kuna siku lazima kuna kitu au alijibu leo lakini baadaye akagundua nilijibu haraka.
Tamtatiza. Najibu makosa.
Katika ile hali ya kujibu haraka kuna timing nilitoka, akarekebisha alichokijibu
Kwamba juzi nilikwambia hivi lakini hapa kuna kadhaa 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 katika kurekebisha.
kadhaa. Lakini leo hata mtu akijibu kitu sicho, hasa kimerekodiwa katika media, ona haya kurudi aseme nilikosea,
Kwa sababu yajua itakuwa aibu.
aibu. Kwa bora bana mimi nishikilie ni
Wasema acha tuanguke nayo. Naam.
mtu akakwambia bana ndio hivyo hivyo nimejibu na ndio hivyo hivyo.
Sasa na kwa ushindani na akili yake.
Matatizo. Na hii ilmu ni amana.
Ilmu ni amana, watu watakwenda kuhesabiwa na Allah kwa majibu waliokuwa wakitoa. Si fakhri mtu kusema kwamba yeye kila aulizacho atajibu. Maanake ukinijibu mimi nitakwenda kufanya kulingana na jibu lako.
Na wewe pia watu wakikuuliza utawajibu kulingana na jibu ulilolipata. Kwa hivyo wewe umepoteza watu.
Umepoteza umma.
Naam.
Umenijibu mimi mmoja, lakini hujui na mimi nitakwenda jibu watu wangapi.
Ina athari.
Sasa ni hatari kubwa sana
Yawezekana pia wewe labda unatoka safari ya miezi mitatu kutafuta hilo jibu.
kutafuta hilo jibu.
Watu wamekuambia katuulizie.
Katuulizie, alafu mimi ninapojibu silo, nenda kujibu watu 300 nyuma yangu, jibu lenyewe nilowajibu pia silo, watu wampotea wote.
Wawapelekee. Naam. Hilo. Naam.
Umeona? Sasa ni amana kubwa sana, watu watakaniwa wamche Allah katika hili. Watu wamuogope Allah sana katika kujijibia maswali. Mtu anao uwezo wa kufanya. Wako watu Mwenyezi Mungu amewaruzuku vichwa vyao vizuri, elimu zao nyingi, hawatuweke kando. Lakini kuna kina sisi ambao kwanza mpaka ukae usome utafute jibu mashekhe walisemaje, alafu ndio haina haja ujifanye mufti eti wajibu hapo hapo.
Utafute uje karibu.
Kusanya maswali leo, kaya tafiti, njoo ujibu kesho. Hakuna lokuharakisha. Tuta collect maswali leo, then majibu yake tajibu kesho.
Kesho tapata kesho.
Jibu kitu una uhakika kulingana na maneno ya ulama wakubwa wakubwa, ili usiwe wewe umekosea kwa sababu wewe umechukua walioyasema wale wanazuoni.
Naam.
Umeona? Sasa Imam Ali atuambia mtu anayeulizwa asione haya kusema sijui endapo hicho kitu hajui.
Hakijui.
Umeona?
Naam.
Wanasema baadhi ya wanazuoni waliopita zamani waliokuulizwa maswali akasema mimi sijui, kila kiulizwa sijui. Yule mwenye kumuuliza akamwambia, kaifa dhalika wa anta sayyidul ulama, itakuwaje kila kitu hujui na wewe ndio bwana wa wanazuoni wote, itakuwaje hujui?
Na yeye Bwana
Ala tastahi, wewe huoni haya kusema sijui?
sijui.
Akajibu akamwambia, innal malaikata lam tastahu min qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Malaika hawakuona haya lakini kusema utakatifu wa moyo ni wako wewe, unaomba Mwenyezi Mungu, hatuna ilmu sisi isipokuwa ile uliotupa. Katika kisa cha Adam na malaika. Adam alipoambiwa taja majina hivi vitu, malaika kwanza wakaambiwa wao, lakini hatujui.
Wakasema hatujui. Elimu iliyotupa hatujui.
Hatujui. Adam akajibu. Sasa huyu shekha anamwambia yule muulizaji, mbona malaika hawakuona haya?
Umwambia Mwenyezi Mungu.
Mwambia Mwenyezi Mungu hatujui, hadi mimi leo nione haya kuambia nyinyi sijui.
Kwambia wewe.
Sijui. Kwa hiyo ndugu yangu Sheikh Rama, hili ni jambo zito sana ambalo watu wamelivamia, yani kila mtu atakawe mufti.
Naam.
Watu wafungua channel.
Vipindi vya maswali na majibu.
Maswali na majibu, watu wafungua channel kabisa. Ukimsikiza huyo mtu mwenyewe channel kusoma Qur'an vita. Yani ile Qur'an yenyewe yuwapigana. Ataka kuileta fai kwa jare, ataka kuleta sin kwa jaqafa. Yani ulimi wenyewe, lakini hapo hapo amefungua na ofisi, amefungua na studio, amefungua channel mwenyewe, uliza nitakujibu.
Mzito. Anajibu kila.
Hatari.
Fungua na kipindi na jina.
Fungua na kipindi uliza nitakujibu mimi bana.
Uliza ujibiwe.
Mimi hapa umefika kwa hodari wa kujibu maswali. Ni mushkili mkubwa sana.
Nachukulia mzamzadi.
Sana tena. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Katika usichokijua usikisongelee, usisimamie hapo. Sema sijui. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio, macho, moyo, vyote hivyo mtu atakwenda ulizwa kwa sababu ya hivyo vitu. Umemjibu mtu kitu, utakwenda ulizwa kuhusu lile jibu. Umesikia likijibiwa na wewe ukienda ukasema, utakwenda ulizwa. Kwa hiyo mtu asiseme kitu ambacho kwamba hakijui, kitamtia kwenye matatizo. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wa minan nasi, miongoni mwa watu, man yujadilu fillahi bighairi ilm. Kuna watu ambao hupenda kujadiliana kuhusu mambo ya Allah na hawajui lolote.
Yaani anapenda mivutano tu, aonekane na yeye kwenye grupu yumo na hajui kitu chochote.
Yumo.
Mwenyezi Mungu asema wayattabi kulla shaitanin marid. Mtu mwenyewe huyo ambaye hana ilmu lakini mizozo mizozo, yuafuata kila shetani ambaye ni yani yuafuata hawa ya nafsi yake kiufupi.
Waza shetani. Naam.
Umeona? Mwenyezi Mungu akatujulisha kabisa kuna watu wapenda mijadala mijadala, ilmu hawana, lakini
Akisikia asemwa kesho yajibu.
ataka na yeye aonekane
Kosoa ama ajibu kivingine.
kabisa. Sasa ni makosa, ni makosa.
Naam.
Alimamu Ahmad katika maneno yaliyopokewa ni kwamba la adri ama la a'lam alizozisema hazihesabiwi. Yaani akiulizwa kitu kusema hicho sijui, akiulizwa kitu kingine aseme hicho sijui, wanasema hazina idadi. Yaani amewahi kusema hilo neno mara kadhaa, lakini hivi sasa humsikii shekhe akisema sijui au limenitoka au nitajibu baadaye, ngoja kidogo hili nikalifuatilie zaidi.
Nyingi. Sijui. Naam.
Kwa hiyo mwisho wa maneno ni kwamba hizi wasia za Imam Ali ni wasia mzuri sana, wasia muhimu kabisa.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo wasia wa nne, mtu kitu kama ameulizwa, yani yeye ni msomi, sio si msomi, maanake ametumia neno Imam Ali, wala yastahyi alim. Alim ni mwanachuoni ameiva, lakini haiwezekani yajua kila kitu.
Ambaye ameiva kila kitu.
Kwa hiyo huyu naye asione haya akiulizwa kitu asichojua kusema kwamba hichi kitu mimi sijui.
Sikijue.
Huu ni wasia wa nne.
Naam.
Twende katika wasia wa tano wa mwisho katika hizi nyasia za Sayyidina Ali.
Naam.
Anasema wasabru min al-iman bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Wasia wa tano, subra ukiilinganisha na imani ya Muislamu, yani mimi na wewe tuna imani, ni waumini. Sasa subra ukiilinganisha kwetu sisi waumini, umuhimu wake ni sawasawa na umuhimu wa kichwa kwenye mwili. Anasema Imam Ali. Kisha akasema wala khaira fi jasadin la ra'sa lahu, mwili ambao hauna kichwa, mwili huo ni bure. Akasema wala imana liman la sabra lahu, hivyo hivyo basi mtu ambaye hana subra hana imani.
Hana.
Kwa hiyo wasia watano akachukua subra akaitia kwenye iman, umuhimu wake ni sawa na mwili na kichwa.
Na mwili na kichwa. Naam.
Ikiwa mwili usona kichwa hauna mpango, basi na imani isona subra haina mpango, si imani hiyo.
Si imani.
Bimaana mu'min atakanayo na subra.
Ana afawe na subra.
Umeona? Subra wenyewe wasema yaenda katika sehemu tatu. Kuna sabrun ala taa, kusubiri katika hizi taa, kumtii Allah yataka subra. Swala tano zataka subra, kutoa sadaka kutaka subra, kusoma Qur'an si rahisi hivi vitu, ataka subra.
Si rahisi kujikanya na madhambi.
Umeona taa, ambapo hiyo kujikana na madhambi yaingia katika upande mwingine wa pili.
Okay.
Subra katika taa ni sehemu ya kwanza. Kule kwamba kuna kimvua cha chapa
Unafuata kano kaswali fajr.
fajiri, taka subra, si kila mmoja aweza. Ile kwamba labda mtu amekutana na mkewe usiku na usingizi ukamshinda, halafu ameamka atakaniwa aoge kwanza kibaridi, halafu ndo ende msikitini, na labda hana uwezo wa kupata maji ya moto, taka subra. Umeona, wanasema subra katika toa. Kisha pili, subra katika maasiya, asabru ala almaasiya, yani kusubiri katika kuyaacha. Waona kabisa watu wana enjoy, lakini wewe wajiambia mimi siendi, ukafanya subra. Yataka moyo pia ile, yataka moyo.
Mamkubwa.
Waona kabisa watu wanakula riba na wanajiendeleza, watu wanabeti magorofa washajenga, wewe wasema mimi nitakula kile kile cha halali, hizo hizo shilingi mbili tatu utakwenda na hizo hizo, onekana mjinga kweli kweli.
Mtu akibeta watu wamejenga manyumba. Onekana mjinga.
Yataka subra kuyakimbia hao maasiya. Subra katika maasiya watu, mtu ataka kazi alikwenda kwa mshirikina fulani, akaingia sijui kwa mganga gani, mchawi gani,
Na akwambia sawa bana, ile kazi nilionao mimi nilikwenda kwa yule babu pale. Na wewe ino interview iliyoitwa twende.
twende mara moja, angalia yule kun fayakun.
Atakufanyia. Atakufanyia.
Subhanallah. Ukifika pale mambo yako yatakuwa. Lakini Subra au ni maasi, mimi sifanyi.
Mimi sitaenda.
Subra ya pili. Subra katika kiganyo cha tatu wanasema ni asabru ala al-aqdari al-mu'limati, kusubiri katika qadar zinazotutia uchungu. Kwa sababu sisi waumini tuna zile arkanul iman. Alafu ile ya mwisho tutasema wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala.
Washari.
Uamini qadar ikiwa ya khairi ama ya shari yatoka kwa Allah.
Ama ya shari zote zatoka kwa Allah. Naam.
Sasa hii iliyoitwa ya shari ina maana ikinitokezea mimi sifurahi, kwa sababu hakuna mtu yafurahia shari, kumuumiza.
Kitu cha kumuumiza, naam.
Sasa hizi pia zataka subra
Na zitatupata tu kama waumini.
na zitatupata tu.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu yasema hivi, mmeona mmeamini tu nitawaacha bila mitihani.
Hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wadhania wataachwa tu waamini tu kisha sipe mtihani tu, yani hivyo simple. Hakuna. Sasa subra kwa Muislamu atakikaniwa awe nayo haswa katika hivi vitengo vitatu: subra katika toa, subra katika maasi, yaani kuyaacha, na subra katika akdar zenye kutia uchungu.
Naam. Ukikosa subra huna imani.
Huna imani, huna imani kabisa. Umeona? Na wafuatiliaji wa Qur'an wanatuambia neno la subra ukifuatilia Qur'ani nzima limetajwa zaidi ya mara 100 katika sehemu tofauti tofauti. Hapa subra inatajwa, hapa subra inatajwa. Ukizicount utafika 100 na kitu ama hapo kwenye area hizo, kuonesha umuhimu wa subra.
Zaidi. Wa subra.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumza katika Qur'ani suratu Taha alituambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, amrisha familia yako, mke, watoto waswali, kisha fanya subra katika huko kuwaamrisha waswali.
Naam. Naam.
Fanya subra katika hiyo swala. Maanake mtu aweza kadumu kwenye swala 1 week mitini, Ramadhani 10 la kwanza huyo,
Ashajitia busy na mambo mengine.
tarawehe 10 la kwanza hivi ashapotea.
Naanza na moto.
Taka subra ile kwamba wasimama rakaa 20 si kidogo ujue, au wale umechoka, ulikuwa na maharakati ya usubuhi, maofisini, makazi, labda mtu kazi yake atumia mwili zaidi, ende akabebe nini atakapatiwa.
Masa kidogo. Ukifikiria ushachoka. Na nguvu ni
Alafu kuna salatu tarawih ya msubiri, tahajjud ndo hizo, raka 20 si kidogo.
Tahajjud ndio hizo. Kuna bwana mmoja ninasoma katika mtandao, nafikiri katika mitandao ya Tanzania pale, asema mimi ninauacha Uislamu, naona kama ni mgumu kidogo, kwa sababu mimi natoka kazini saa 6 usiku, kitambo nile tena nitafute usingizi, fajiri shafika, tasijalala, nainuka naenda kuswali fajiri, time ya kwenda kazini ishafika, naenda kazini narudi saa 6. Nikaona hizi swala zitanitatiza. Kwa hivyo nafikiri hapo pia subra zaingia mahali kama hapo.
Subhanallah.
Asema zimenishinda hii Uislamu mgumu.
Yani hicho ndo kilichomfanya ameufanya yeye mgumu, yeye ndo aliouona mgumu. Na ndio maana Mtume ile siku ya muhusia mmoja katika masahaba zake akamuhusia mambo mengi. Kisha yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yote haya? Mtume akamwambia ni mepesi haya yote kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua ayaone mepesi.
Mepesi.
Lakini kama hukupata hiyo bahati, my friend, hata tungekiwa swala moja tu, kama wa kutoka angetoka tu.
Taona kila kitu kizito. Moja. Akisema bana swala ni chokeshi.
Si atafuta reason. Na tuondolewe pia. Tuambiwe hakuna tena swala. Angesema sasa dini gani hakuna hata ibada? Mimi natoka, mimi nenda kwengine.
Sasa mimi najisikia kusujudu bana, nataka kuona.
Mimi nasikia kufanya ibada bana hakuna. Mwanadamu akose sababu.
Kabisa.
Ataka subra.
Naam.
Na ukiangalia aloeleza kwamba yuachoka, lakini kitu kilichomshinda huyo bwana ni subra.
Subra.
Lau angesubiri kidogo tu angeweza na ingeingia katika damu
Angefanikiwa, angeweza. Ikawa yafanya bila uzito.
kabisa. Zetu Sheikh Rama, kwa mfano al-Imam ar-Rahil al-Allama Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh, kwa wakati hata alale saa 7 za usiku, 9 kamili juu ya alama yuko macho.
Naam.
Matatu moja sisi na ustadhi wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, tukifika karibu na kuingia Mambrui pale pana chini kule, kabidi tushuke, gari kaa haiende, haipelekeki tena, kwa kando.
Naam.
Basi kabidi tuanze kutembea. Kwa hiyo kuna tushapata sababu, kuna zile nyiradi tusoma alfajiri na kiji dharura.
Kipande si kirefu. Hiyo mkishaamka kama saa 10 hivi ama 9:30 mpaka saa
Naam. Hakuna kulala, mtasoma uradi kabla, halafu mtaswali, mtasoma, taingia kwenye masomo. Wakati usinzie kidogo, lakini hakuna kulala.
katikati ndio.
Sasa tukipatwa na kitu kama hicho, tushapata reason ya kumwomba ustadhi uradi wa kwanza, tulale.
Naam. Tuache kidogo.
Huyo tunayemwambia ujue tulikuwa naye, hata yeye pia alifaa aseme, hata mimi pia huo uradi wa kwanza leo nitapumzika kwa sababu mimi pia niko na nyinyi.
Tupumzikeni.
Lakini sasa hiyo siku tutembea hivi hivi, yozungumza na msikia kwa masikio yangu haya mawili, sijasahau, sijakosea. Ikawa yasema mimi kuanzia ni baleghe sijawahi kuamka chini ya saa 9. Hata nilale saa ngapi, saa 9 niko macho.
Mkomaji.
Hata nilale saa ngapi. Na si maneno yuasema tu, ni vitu sisi tufuatilia. Ukitaka kujua saa 9, wewe amka saa 8 na dakika 50, nenda kakae huyo mahali kando, aliangalia dirisha la ustadh. Ikigonga 9 kamili waiona taa top imewashwa.
Shawaka.
Sasa haya mambo ukijizoesha, alafu yarudi ingia kwenye damu, inakuwa wainuka mwenyewe, wafanya kila kitu mwenyewe automatic.
Automatic.
Tena unaona mepesi, bali siku ukikosa ndo unasikia vibaya kwenye moyo, mbona sikuamka leo?
Kusema mbona jana sikuamka.
Sasa huyu yeye lau angetulia kidogo, mambo yangelimuingia katika damu, angeliyazoea.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tumalize aya ya mwisho Mwenyezi Mungu aliposema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, amrisha watu wako nyumbani waswali, fanya subra. La nas'aluka rizqan, hatukuulizi riziki, nahnu narzuquka, sisi tutakupa riziki. Wewe amrisha nyumbani swala isimamishwe vizuri, tabu za riziki zitaondoka. Fanyeni subra tu, mtaona riziki zinakuja.
Zinakuja.
Sasa ndugu yangu, hizi ndo nyasia 5 za Sayyidina Ali ambazo mlikuwa mmetupangia leo tuje tuzizungumze, na twataraji tumejaribu kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuzifanyia kazi, tuweze kuzitekeleza.
Amin ya. Amin. Shukran sana ndugu yangu Muhsin Ali Bute kwa kufika katika studio zetu na kwa mambo hayo matano muhimu, manake nimeyasikiza mpaka time zimepita.
Ahsan. Oho.
Kwa sababu ya ile raha ya ile elimu na vile unavyoeleza. Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atakabalie.
Allahumma amin. Sote. Amin, amin. Sote inshallah.
Naam, tuna furaha na tutakaribisha tena katika ukumbi huu wa Al Ihsaan TV.
Ahsan. Inshallah.
Usipotee sana.
Inshallah, inshallah.
Karibu. Shukran sana mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna budi kukunja jamvi letu la Nuru za Ramadhani, ambapo kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumaa ya siku ya Ramadhani kuanzia saa 4 hadi saa 5. Jiunge nasi insha Allah taala kesho kwa kipindi chengine na kwa mafunzo mengine zaidi. Mimi nimekuwa wako Ramadhan Salim Fujo. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii. Basi kuweni na Ramadhan Karim wa saum makbul. Tukutane kesho insha Allah.